Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli leo tarehe 10 Novemba mwaka 2018 amefanya mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri kwa kuteua mawaziri wawili na naibu waziri wanne. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Japhet Ngilonga Hasunga kuwa waziri wa kilimo. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Hasunga alikuwa naibu waziri wa maliasili na utalii na anachukua nafasi ya Mheshimiwa Charles John Tizeba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Pili, Rais John Magufuli amemteua Mheshimiwa Joseph George Kakunda kuwa waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Kakunda alikuwa naibu waziri wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali ya mitaa, TAMISEMI, na anachukua nafasi ya Mheshimiwa Charles John Mwijage ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Tatu, pia Rais John Magufuli amemteua Mheshimiwa Constantine John Kayasu kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Mheshimiwa Kanyasu anachukua nafasi ya Hasunga ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa kilimo. Nne, pia Mheshimiwa Rais amemteua Dr. Mary Machache. Rais Magufuli amemteua Mary Machuche Mwanjelwa kuwa naibu waziri wa ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora. Kabla ya uteuzi wa Dr. Mwanjelwa alikuwa pia naibu waziri wa kilimo. Tano, Mheshimiwa John Magufuli amemteua Mheshimiwa Mwita Mwikabu Waitara kuwa naibu waziri wa TAMISEMI. Mheshimiwa Waitara anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Mheshimiwa Kakunda ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji. Sita, Mheshimiwa Magufuli amemteua Mheshimiwa Innocent Luhanga Bashungwa kuwa naibu waziri wa kilimo. Mheshimiwa Bashungwa anachukua nafasi ya Mheshimiwa Mwanjelwa ambaye alikuwa ameteuliwa naibu waziri wa ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma, utawala bora. Uteuzi wa viongozi hao umeanza leo tarehe 10 Novemba 2018 na wote wataapishwa Jumatatu tarehe 12 Novemba mwaka 2018 saa 3 asubuhi Ikulu jijini Dar es Salaam. Wakati huo huo pia Mheshimiwa Rais ametengua uteuzi wa mwenyekiti wa bodi ya korosho Mama Anna Margaret Abdalla na kuivunja bodi hiyo kuanzia leo tarehe 10 Novemba mwaka 2018. Ni hayo tu kwa sasa hivi, usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii kama ilikuwa ni bado.